Karibu kwenye awamu ya mwisho na awamu funga kazi ya Zilizala Viwanjani. Mtazamaji, kama nilivyokudokezea awali ni kwamba ameshinda Boston Marathon mara 4, Chicago Marathon akiweka rekodi mwaka 2001. Anafahamika na wengi kuwa miongoni mwa kina dada ambao ni mahiri sana katika mbio za marathon. Catherine Ndereba ndiye anayetupambia makala ya Gwiji Wako hii leo. Mtazamaji, hebu tuangalie baadhi ya takwimu tu, sio zote, nyingine atatumalizia yeye mwenyewe manake yuko ndani ya studio, lakini tuangalie baadhi ya takwimu. Ndiye gwiji wako leo ni mshikilizi wa zamani wa rekodi ya dunia akiweka muda wa saa 2 dakika 18 na sekunde 47. Haikuanza mwanzo, manake kwanza kabisa ni alizaliwa wapi? Alisomea shule ya upili ya Ngorano na alizaliwa ama alianza rasmi kushiriki katika riadha na mwaka 1994, na hivi sasa bila shaka jina lake linafahamika kote ulimwenguni miongoni mwa wanariadha mahiri upande wa kina dada. Ni mwanamichezo bora mwaka 2004 nchini Kenya na mwaka 2005, na ni mshindi wa fedha kwenye Olimpiki mwaka 2004 zilizoandaliwa kule Athens Ugiriki, na mwaka 2008 Beijing nchini Uchina. Ni miongoni mwa mataji ambaye amenyakua katika mbio ama akiwa anashindana. Bingwa wa dunia mwaka 2003 katika mji wa Paris nchini Ufaransa, alafu mwaka 2007 Osaka Japan akaonesha kuwa hakuna anayemfika katika mbio za marathon. Bingwa wa mbio za Boston mara 4 kama nilivyokudokezea, Chicago mwaka 2001 akiweka rekodi ya dunia, na ni mshikilizi wa zamani wa rekodi ya dunia akiweka muda saa 2 dakika 18 na sekunde 47. Catherine Ndereba yupo ndani ya studio leo. Karibu kwenye studio zetu.
Sana.
Furaha sana, furaha iliyoje kuwa naye kwenye studio hii leo. Tumekutafuta, muulize mwenzangu Kisembo hapa. Tumekutafuta kwa udi na uvumba kuja kwa studio zetu, lakini tunashukuru umefika leo.
Asante sana, nashukuru.
Kazi, shughuli imekuwaje?
Shughuli zimekuwa mingi, namshukuru Mwenyezi Mungu, manake ukiona unapata shughuli ni kumaanisha kunaye ule wito na Mungu anakuwezesha kuweza kutekeleza.
Naam, bila shaka. Na Bwana Kisembo, karibu. Jina lako hata mashabiki wanalifahamu sana, tumeshakuzoea, lakini asante sana kwa kumleta Ndereba kwa studio leo, na pia asante sana kwa kuja. Maandalizi yako vipi ya Afrika Mashariki?
Nashukuru sana ndugu Abula. Maandalizi ya mbio za Afrika Mashariki First Half Marathon anaendelea. Naomba nikufahamishe kwamba zimesalia siku 6 kuanzia leo, maana yake mbio ni tarehe 11 Disemba ambayo ni Jumapili ya wiki hii pale Mama Ngina.
Naam. Naam. Na kuona umejiandaa na bendera Afrika Mashariki, damu ya Afrika Mashariki inatembea kwenye mishipa hivi sasa.
Kabisa kabisa kabisa.
Umejiandaa.
Yeah.
Catherine, maisha yamekuwa vipi katika riadha? Tumeona takwimu zako pale, bila shaka ni miongoni mwa watu tajika katika riadha nchini Kenya. Maisha katika riadha yamekuwaje mpaka hivi sasa?
Maisha katika riadha naweza kusema ya kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu, manake yamekuwa ya maana sana. Manake sidhani kunayo jambo ama mchezo ambao naweza kufurahia zaidi kuliko vile ninavyofurahia riadha.
Naam.
Manake kwangu mimi riadha iko kwa damu.
Naam.
Ndio.
Na Kenya, wanariadha wa Kenya tumeona Olimpiki walienda, ulikuwa na kile kikosi katika mashindano ya Olimpiki, medali 13, dhahabu 6, fedha 6, shaba 1.
Ndio. Ndio.
Matokeo yalikuwaje?
Matokeo yalikuwa ya kufana kabisa na namshukuru Mwenyezi Mungu manake hatujawahi kuwa na ushindi kama ule. Na ndiposa ninasema ya kwamba tunapoendelea kuweza kusupport timu yetu ya Kenya hata bado tutaendelea.
Naam. Wapo watu ambao umesimama nao kidete kama kina Bwana Kisembo hapa. Riadha nyingi zinaandaliwa nchini Kenya ili kuweza kukuza talanta. Unazungumzaje kuhusiana na mashindano kama haya yanaandaliwa leo? Tutasikia Eldoret kuna mashindano, kesho Nanyuki, tunaelekea Mombasa baada ya wiki moja kwa mashindano ya Afrika Mashariki.
Ndio.
Je, yanaleta faida gani katika riadha nchini Kenya?
Ile kitu naweza kuelezea ni kwamba tunapoendelea kufanya hiyo michezo ya riadha kutoka mji fulani hadi mwingine ni kujaribu kuweza kukuza vile vipawa. Ukiangalia vizuri ni kama mahali kama Mombasa unaweza kuona ni kama watu wanachukua ni kama hakuna wale wakimbiaji, lakini sivyo.
Kweli.
Kuweza kupeleka mbio kama hiyo kule Mombasa ni kupata kupasha habari ya kwamba watu wanaweza kutokea mahala popote pale. So ndiposa tunataka kutoa hiyo changamoto, ndiposa tuweze kukuza vipawa kokote nchini.
Na wanariadha unaweza waambia nini wanariadha ambao pengine wanajiandaa kwenda katika mashindano kama hayo Afrika Mashariki na mashindano mengine? Kitu gani ambacho kinakufanya mpaka umefika pale mahali ulifika na kuweza kutajika ulimwengu mzima, mpaka katika majarida ya Chicago nakumbuka wakisema kuwa hakuna mwanadada yote katika riadha zaidi ya Catherine Ndereba? Kitu gani ambacho kilikufanya ukafika hapo mahali?
Mi kitu ningetaka kuambia wale wanaoendelea kujikuza ni kwamba ushindi haiwezi kuja tu vile hivi hivi. Ni lazima kuwe na kule kujitolea, unajikakamua, na pia inahitajika kila mmoja awe na nidhamu. Manake bila nidhamu hauwezi ukafaulu.
Naam. Nidhamu ni kitu muhimu bila shaka katika michezo yote, wana michezo wote, na ndio tunaona wana michezo wanafika mbali sababu ya nidhamu ambao wako nayo. Bwana Kisembo, kufikia sasa wanariadha wangapi ambao wamejitokeza kusema tunataka kushiriki mbio za Afrika Mashariki? Najua kina Catherine Ndereba wamepiga debe vilivyo hasa katika nchi ya Kenya. Kufikia sasa mmefikia wapi?
Well, takwimu tulizopata leo mchana ni tuko na wanariadha 111 wakiwemo sasa wakaaji wa pwani, watu wa Mombasa, na watu wanazidi kuendelea kujiandikisha katika maeneo tofauti pale Mombasa County Stadium, alafu kuna pale KPM Baraki Sports Club na maeneo ya Iten kuna Midland Hotel, alafu na Eldoret kuna another place tunafanya registration, pamoja na Ngong hapa pia kuna registration camp inaendelea huko.
Mombasa.
So maandalizi yanaendelea, tunashukuru Mungu tumeshasikiwa Mama Ngina mahali pa kuanzia na kumalizia mbio yetu. Pili, tunashukuru Mzee Marwa pamoja na County Commissioner Evans Achoki na security organs zote wamejitokeza kutupa assurance. Manake nilishasema hapa ulipotukaribisha kwamba swala la security ni muhimu sana, manake watu wanakuja kutoka nchi mbalimbali kushiriki hii mbio ya uwiano, so tunahitaji ulinzi uwepo. Na jana wakati michezo ya wabunge ilikuwa inazinduliwa rasmi, County Commissioner Mombasa amesisitiza kwamba people should rest assured kwamba ulinzi uko imara. Na basi ni ile tu kusema tuhamasishe wenzetu wajitokeze kwa wingi, wakuje tushirikiane, na majaliwa saa 2 asubuhi tutakuwa tuna flag off kilomita 21. Alafu saa 2:15 tuta flag off kilomita 5, hiyo ni fun run ya ma corporates. Alafu baada ya hapo tuta flag off watoto kilomita 1, na mwishowe saa 3 kamili tuta flag off kilomita 10. So maandalizi yanaendelea, tunashukuru Mungu. St John Ambulance wametusaidia na masuala ya first aid ambulances pamoja na Mombasa County, alafu na Nakumatt wametupa maji. So tunaendelea taratibu na tunazidi kuomba makampuni kadhaa kujitokeza kutusaidia, manake changamoto za kuandaa mbio kama hii ni nyingi sana, ukizingatia kwamba bado hatuja secure funding, lakini we are committed and we are happy kwa sababu wabunge wote wako huko.
Naam. Naam.
Mgeni rasmi ni spika wa bunge ya Afrika Mashariki. Majaliwa tunategemea na spika wa bunge ya Kenya Mheshimiwa Justin Muturi na wengine watakuwepo, na jana tumekuwa nao pale. So tunakaribisha kila mtu wakuje Mombasa, tushirikiane, tukicelebrate ule umoja wetu.
Naam.
Tunasema mtu kwao, nasi tunasema Afrika Mashariki ni kwetu.
Ni kweli, bila shaka ni kwetu kila mtu.
Ndio.
Umezungumzia kitu muhimu manake kipindi kilipokuwa kinaanza mwenzangu Moses Waisi alikuwa pale akiona wabunge wa Kenya wakicheza na wabunge wa Uganda. Pengine ni jambo ambalo pengine linaleta ule uwiano kati ya nchi zote za Afrika Mashariki. Je, pengine kuna mpango wa kuwajumuisha wote wanapomaliza wasielekee makwao, wabaki ili kuweza kuendelea na mashindano ya Afrika Mashariki, ama hata pengine katika zile kilomita 5 wanaweza jumuika?
Hii naomba niseme kabisa kwa uhakika, manake katika mkutano wangu jana na Mheshimiwa Spika wote wawili wa bunge ya hapa na Ayala, tumekubaliana kwamba baada ya michezo yao, inaitwa hitimisho, the climax ya michezo ya wabunge itakuwa tarehe 11. So itakuwa mbio yetu itakuwa ndio climax ya michezo yao.
Ya mashindano ya Afrika Mashariki.
So tunategemea wabunge wengi kutoka Rwanda, Burundi, Tanzania, Kenya hapa, kasoro tu South Sudan ambayo haijashiriki safari. Wote wengi wao watakuwa pale kushiriki nasi.
Na tunatarajia pengine makala yajao Watakuja Sudan Kusini nao pia washiriki kwenye mbio hizi.
Kabisa.
Catherine Ndereba, kama mwanakereketo ama kama msimamizi wa riadha nchini Kenya, kuna gala night ambayo inakuja, tuzo za wanariadha bora.
Ndio. Ndio.
Maandalizi yako vipi hivi sasa? Maanake umekuwa upatikani sababu ya mambo kama hayo. Imefikia wapi hivi sasa?
Maandalizi iko tayari kabisa. Na tunaona ni siku moja tu imesalia na tutakuwa pale Panali ndio tutafanyia sherehe yetu, na tunaigojea kwa hamu na ghamu kuweza kuwatunukisha wachezaji ambao wamefanya bora zaidi katika nchini ya Kenya na hata katika zile michezo zote ambazo ziliweza kuchezwa kwa dunia mwaka ya 2015 na 2016.
Tuliona wanariadha wengi wakishamiri katika Olimpiki, pengine pia Mkenya atakujua nani atashinda ama inakuwaje.
Ndio.
Kuna kina Eliud Kipchoge wako, kina David Rudisha wako. Tarajie hali itakuwa vipi? Wanariadha tajika, majina makubwa yatakuwa ama itakuwaje?
Majina makubwa yatakuwa na kama ulivyowaangalia pale wakiweza kucheza, ukiangalia mtu kama Vivian akiweza kumpiga Ayana baada ya kumpiga kwa 10,000, so lazima atakuwa mahala pale.
Ayana 10 Naam.
Ukiangalia mtu kama Kipchoge kuweza kuletea nchi ya Kenya dhahabu ya marathon, kitu ya kwanza ambayo haijawahi patikana
Naam.
katika maisha, ni jambo la kufana sana. Kwa hivyo lazima utaona watu kama wale, na tena mtu kama Rudisha kuweza kuleta gold mara ya tatu, ni kitu ya ajabu sana.
Na kwa mtu kama Jemima Sumgong, ulijaribu mara mbili, Athens ulijaribu ukapata silver, ukajaribu tena Beijing ukapata silver, amekuja amechukua dhahabu.
Amejaribu.
Kwake analeta kitu gani kwa pengine wanariadha ambao wanachipuka hivi sasa?
Wacha nikuambie, nikiweza kuongea kwa niaba ya Jemima Sumgong, unajua wakati alipoenda kupata ule ushindi, nilikuwa na yeye hata siku kabla ya ile mbio, na tukaweza kupanga na nikawasidikisha mpaka pale ambapo walikuwa naenda kuanzisha ile mbio. Ingekuwa mapenzi yangu ya kwamba wote waweze kufagia zile medali.
Yeah, moja, mbili, tatu.
Lakini unajua lazima kuwe na mwenye kushinda na mwenye kushindwa. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu manake aliweza kusikia dua letu ya kwamba akatubariki na nchani ya dhahabu.
Naam.
Manake ni nchani ambayo tumekuwa tukitafuta kwa muda mrefu sana. Ukiangalia kama hiyo miaka ingine yote ambayo nilikuwa nikienda kwa michezo ya Olimpiki na nikaweza kuleta shaba.
Naam.
Lakini kuweza kuangalia ya kwamba nani Sumgong akishida na kuleta hiyo dhahabu ilikuwa baraka kuu sana kwangu.
Naam. Bila shaka ni baraka na ni jambo zuri sana kwa nchi ya Kenya kwa ujumla. Katika mtandao wa kijamii kuhusiana na swali nimekuuliza mtazamaji, Chemais Korir Edwin anasema the top 3 hiyo ndio Liverpool, Arsenal na Chelsea, lakini mimi kama mwana Arsenali lazima atashabikia timu yake. Mea Westlands anasema shabiki wa Man U toka Kaloleni, Arsenal tuko na uwezo, sijui anashabikia timu gani maana timu mbili hizi. Kelvin Kariuki, asante sana kwa ujumbe wako. Mwingine ametuma ni Kefa Bosire Nengo, shukran sana pia shabiki wa Zilizala akiwa Kaloleni, asante kwa ujumbe wako. Adura Vansami wanao uwezo, anasema Chelsea wanao uwezo, sisi kama United Europa Cup tunasubiri. Dalmas Otieno anasema Man U bila shaka. Alfred Mutuku pia anasema Man U has the guts, wana uwezo wa kushamiri. Leni Cheruiyot pia asante sana kwa ujumbe wako. Na kufikia hapo hatuna budi la kukamilisha Zilizala Viwanjani siku ya leo. Asante sana kwa leo tuliofanikisha makala ya leo, kuanza kwa wageni wangu Bwana Rones Kisembo, asante sana kwa kuja kwa studio, na pia Bi Catherine Ndereba, shukran sana. Wapiga picha na leo tuliofanikisha makala ya leo kwa njia moja au nyingine, nasema asante sana. Tukutane tena kesho sana wakati kama huu papa hapa.